Mahakama ya Wilaya ya Ludewa imemhukumu kifungo cha maisha James Uhaula, miaka 65, mkazi wa kijiji cha Amani huko wilayani Ludewa mkoani Njombe kwa kosa la kumlawiti mtoto wa miaka 5 ambaye jina lake limehifadhiwa. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Ludewa Isaac Ayengo amesema mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo mnamo Januari 23, 2022 nyumbani kwake ambapo mama wa mtoto huyo Lucy Mkinga mwenye umri wa miaka 23 alikuwa kanisani pamoja na mtoto huyo, na alipoona anaanza kusinzia akamwambia aelekee nyumbani akapumzike. Ameongeza kuwa wakati mtoto huyo akielekea nyumbani, hivyo mtuhumiwa ambaye ni jirani yake alimuita mtoto ndani na kumpa pipi pamoja na simu ndogo aliyomwekea mziki asikilize, kisha akampakata na kumvua nguo kisha kumwingilia kinyume na maumbile. Aidha, kwa mujibu wa maelezo ya mama wa mtoto huyo, anasema kwamba aliporudi kanisani hakumkuta mtoto nyumbani, hivyo akaanza kumtafuta, ndipo akasikia sauti ya mwanaye akilia kutokea katika chumba cha jirani yake huyo ambaye ni mtuhumiwa. Amesema ilimbidi aingie ndani, ndipo akamkuta mtuhumiwa akiwa amempakata mtoto huku akitekeleza kitendo hicho, hivyo akamchukua mtoto na kumpeleka katika vyombo husika kwa ajili ya kushtaki. Kutokana na ushahidi wa upande wa mlalamikaji umedhihirisha mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo ikiwa kinyume na kifungu namba 154 na kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022 na kupelekea mwendesha mashtaka wa serikali Asifiwe Asajile kuiomba mahakama kumpa adhabu kali mshtakiwa huyo ili iwe fundisho kwa wengine. Aidha, mshtakiwa huyo aliomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa kuwa na familia inayomtegemea na watoto watatu walio chini ya umri wa miaka 18. Hata hivyo, hakimu Ayengo alitupilia mbali ombi hilo na kumpa hukumu ya kifungo cha maisha jela. Kutoka hapa katika mkoa wa Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bampa za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692498295 au 0694555484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.